Huyu dada anaita Aoko, tofauti yake na Miguna Miguna ni nini? Yeye alikuwa kwa life ya Obinna akachambua Miguna Miguna akaongea negative nini whatever. Tofauti yake na Miguna Miguna ni nini? Hebu nielezeni. Nasikia watu wanamtetea, sijui ameshikwa, sijui analia, sijui anacheka, sijui nini. Sasa ameshikwa kwa sababu kuingia life, private life ya mtu. Kwa sababu huyu msichana hata ukiangalia tabia zake, yeye ndio kwanza worst hata kuliko hao watu wengine wanaongea juu yake. Alikuja akasema nini juu ya Mbadi? Mbadi alikuwa anamfanyia nini kwa corridor ya parliament, kwa choo ya parliament? Amekuja kufanya nini juu ya watu wengine? Amesema aje juu ya familia ya watu wengine? Yeye nani ameongea juu ya familia yake? Private life ya mtu acheni nayo. Mtu analala na nani, mtu anakula na nani, mtu anatembea na nani, inakuhusu nini? We kama ulitumiwa ukadampiwa, kana hiyo damp yako. We kama ulitumiwa na huku benefit kwa kutumiwa kwao, si blame wewe akili yako. Umesoma lakini masomo yako hakusaidii. Umesoma lakini masomo yako hakuinui juu. Kama ulitumiwa na Mbadi, kama ulitumiwa na mtu mwingine, kama ulitumiwa na mtu mwingine, akili yako haikukusaidia. Kaa hivyo. Kuna wale ambao walitumika wakafaidika. Kuna wale hiyo kitu iwasaidia wakakuwa juu. We kama yako haikukusaidia. So wacha kublame uingia private life ya watu, ukishika wengine wanakutetea. Si kwa baya kwa Wakristo ambao watawatch video, si kwa baya. Hebu niambie Mkristo ambao mwanaume hana mpango wa kando. Niambie Mkristo ambao mwanamke hana mpango wa kando. Nyinyi wote uko na mpango wa kando, nyinyi wote uko na side chick, nyinyi wote uko na nini wa nini wote. Mambo ya kuoa unaepa. Wangapi wameolewa wako ndani ya ndoa na bado wanaanya Wakristo? Sio ni tabia yenyu, hiyo ni mila yenyu, hiyo ni culture yenyu, hiyo ni hobi yenyu. Ni kitu ambayo nyinyi mnapenda. Sio mambo ya kuingia kwa private life ya mtu, usiingie. Wewe mwenyewe hauko safi, ukuja uongee private life ya mtu. Wewe mwenyewe uko dirty, alafu unakuja kuongea private ya watu. Alafu watu nasikia hapo kwa TikTok, kwa social media wanakutetea. Wanakutetea uko na nini? Hufai utetewe kabisa. Hata unafaa uingizwe ndani kabisa.
Maxay ugu dhaheen?
Hakuna kitu yoyote unafaa utetewe hapa.
Maxay ku murmeen buluugga iyo noocaas inay ku murmeen kowdhe.
Mimi siwezi kutetea. Tofauti yako na Miguna Miguna hakuna kitu.
Marka kugu soo laabanaya maxay dhaheen laba badeeqaa soo wadaa, marka badeeq u dambeey ka gaari rabaan.
Nafaa uolewe na Miguna Miguna. Hata hujafungwa mzuri.
Waa kuu soo diraa
Ruto amelala na nani? Mtu ako na bibi ya pili, mtu iko na bibi ya saba na kusaidia nini?
TikTok.
Wewe nani anakujua bwana yako? Nani anajua watoto wako? Nani anajua unalala na nani? Nani anajua unatembea na nani? Nani anajua unakula na nani? Nani anajua unafanya kazi? Inatuhusu nini? Ongea kitu ambayo public wata benefit nayo. Si mambo ya kuingia private life ya watu. Kama Miguna Miguna.